Nataka nikupeleke sehemu ambayo pengine naweza nikawa na judge, eh? Na Mwenyezi Mungu anisamee kama nitakuwa na hukumu.
It's okay.
Kenya, eh? Willy Paul. Okay? Willy Paul alianza kama mwanamuziki wa Injili. Jana usiku nilikuwa naangalia video, nikaona video yake mpya sio ya Injili. Yaani mambo kabisa mengine ambayo ni ya kidunia.
Ni tofauti. Yeah.
Ehe. Unajua kwanza kama alianza hivyo na sasa hivi yuko hivyo? Okay, kabla tujaenda kwake, turudi sasa kwako.
Yeah.
Kwa kijana, kwa mtu ambaye ana umri kama wa kwako, unajizuia vitu vingapi ili imani yako iweze kusimama?
Uokovu ni safari. Asikudanganye mtu. Yaani hata ukikutana na mchungaji anaendesha ministry kubwa, anajaribiwa pia. Kuna wakati anatetemeka. Kuna wakati anapata hiyo shida pia. Kuna wakati anakutana na majaribu ambayo yanampa wakati mgumu wa yeye kama mwanadamu kuendelea kusimama. Mimi ni Mkristo, tunaamini katika Yesu. Yesu ilifika hatua, Mluteri.
Ni dhehebu gani wewe? Dhehebu gani? Okay.
Ilifika hatua Yesu, yani ambaye alikuwa anajua mission nzima kwamba atakuja, atasulubiwa, atakufa, atafufuka, ataokoa wanadamu. Anajua kila kitu. Alifika hatua akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni kama alikutana na kitu ambacho ni kama alikuwa anasema I did not sign for this one. Sikujiandaa kwa ajili ya hiki. Vitu vilikuwa ni vizito na vikubwa. Kwa hiyo wokovu ni safari ambayo kila siku unajifunza, kila siku unatembea, na kuna makosa lakini pia kuna kusimama. Kikubwa ni kuendelea kutembea katika line ambayo Mungu amekupa utembee. Ukiniuliza mi huwa nashinda vipi vishawishi, nashinda vipi, nawezaje kusimama katika hili, naweza kusema tu ni neema ya Mungu. Kwa sababu silaha ni zile zile, kwamba ni kama ukisikia kiu kunywa maji. So wherever una feel kama nasikia kuanguka, ni kama kunaenda kupotea, omba. Muombe Mungu kwa sababu ndio utaratibu. Kwa utaratibu upo ni kuomba, unamwomba Mungu kwamba akusaidie kukuvusha. Kuna mengine ni magumu, kuna mengine ni mazito, lakini ili usogee you need to be prayerful. Lazima uwe mwana maombi, lazima uombe kwa sababu hakuna namna yoyote unaweza kushinda kama uombi. Yeah, ni hivyo.
Okay. So kwa Willy Paul, wimbo wake by the way ambao nimeuona jana amefanya na Mejja. I don't want you to like judge him or whatever. Nataka tu uzungumzie kwa laini yako. Ikitokea kama hivyo inakuwaje?
Okay. Binafsi si kama ulivyosema, I'm not judging, but nafikiria mimi nikiona mtu kama Willy Paul labda amefanya kitu kama hicho, sijui amepita wapi, amekutana na nini mpaka kufikia hatua kwa hivyo alivyo au maamuzi aliyochukua. Kitu ninachoweza tu kusema ni kwamba Mungu nisaidie nisianguke, kwa sababu kuna kujifunza kupitia makosa ya mwingine na kuna kujifunza kupitia makosa yako mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo most of the time ni kama kuna vitu vinatokea ili wewe ujifunze, na kujifunza kuna kujenga. Siwezi kusema kwangu mimi haiwezi kutokea, lakini nadhani tumeitwa katika namna tofauti. Kila mtu ameitwa kwa namna yake. Sijajua makubaliano au mapatano ya Willy Paul na Mungu au any of the gospel artists, awe Tanzania au Kenya, yeye amekubaliana na Mungu nini kabla hajaanza kufanya, kwa sababu kuna watu ambao wamefanya muziki wa injili kwa sababu wamekuwa inspired. Yaani mimi nimemuona Goodluck anafanya, mimi pia nataka siku moja niwe kama jamaa, kutokana na anavyozungumza na nini hivyo. Sijaitwa. Kuna watu Mungu alimwambia, Bwana nataka ufanye kitu fulani, akafanya pasipo kuomba uongozo wa Roho Mtakatifu kwamba Mungu nisaidie kwa sababu hii safari sio ya kwangu. Kwa hiyo mara zote ninapokuwa kwenye huduma, ninapokuwa kwenye uimbaji, kwenye kila kitu, wanasema tu Mungu nisaidie nisifanye vile ambavyo akili yangu inafikiri. Kwa sababu mimi nafikiri ujinga, mimi ni mwanadamu na mambo yangu na kuna vitu vyangu, kuna vitu ninavyovitaka. Yaani sasa hivi Mungu akikuita hawezi kukuambia mzee sasa utaanza kuwa unavaa suti. Vaa suti nyeupe. Unajua ukivaa suti nyeupe ndio upako utakuwa unashuka. Hawezi kusema hivyo. Wewe ndio utaona bwana, mimi I think I like suti nyeupe. Nikiwa navaa suti nyeupe itani identify. Ni mbwembwe zako. Lakini kimungu, Mungu anakupa tu kitu, I want you to deliver.